Hii ni Dokezi ya Siku na mimi ni Agape Akio, nakukaribisha katika kipindi chako kizuri na kipindi chako pendwa. Na siku ya leo nitakudokeza kuhusiana na unyanyasaji wa kingono kwa watoto wadogo. Unajua dunia sasa hivi ni mambo mengi ambayo yamebadilika, na sasa hivi watu wamekosa ubinadamu, na watoto wetu katika shughuli zao za michezo au shule au sehemu yoyote wanapoenda wanakutana na watu ambao wamekosa utu na wanaweza kuwafanyia unyanyasaji wa kijinsia. Ni kitu cha kawaida sana katika maisha yetu ya kila siku, japokuwa sio cha kibinadamu ila yanatokea. Sasa unamjuaje mwanao kama amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia? Kuna dalili mbalimbali ambazo utaziona na wewe zitakufanya wewe kumjua mwanao amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia. Dalili ya kwanza ni kwamba mwanao atajitenga na wale watu au wale watu wenzie, na sisi wazima anajitenga na watu. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo itakufanya kumjua kwamba mwanao amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia. Dalili ya pili ni kwamba mtoto anabadilika na kuanza kuwaogopa wenzie na pia kuwa na uoga mbele za watu, na haswa pale ambapo anamuona yule aliyemfanyia unyanyasaji wa kijinsia au unyanyasaji wa kingono, anapomuona basi anakuwa na aibu na uoga. Kitu kingine ni kwamba mtoto wako akiwa amefanyiwa unyanyasaji wa kingono, kama ni mdogo sana na bado unamuogesha, atakuwa anaogopa wewe kumuona sehemu zake za siri, lakini pia kumnawisha. Hivyo hiyo ni dalili nyingine ya pili ambayo inamfanya mwanao umjue kwamba huyu amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia. Lakini sababu nyingine ni kwamba pale inapofika usiku, muda wa kulala, mtoto aliyefanyiwa unyanyasaji wa kingono huwa anashindwa kulala au analala na kushtuka sana. Hiyo ni sababu nyingine ambayo inaweza kukufanya na kujua kwamba mbona kama huyu mtoto hali yake sio ya kawaida. Lakini kitu kingine ni kwamba huwa wananyonya vidole, kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani pale ambapo unaangalia tabia ya mwanao, kama kabla alikuwa anyonyi vidole na baadaye ameanza kunyonya vidole, naomba umchunguze vizuri, kwa sababu hiyo ni dalili mojawapo ambayo inakuonyesha kwamba mwanao amefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia. Dalili nyingine ni kwamba huwa wanaanza kukojoa kitandani kama alikuwa hakojoa kitandani mwanzo. Na kitu kingine ni kwamba kwa wale ambao ni wakubwa kidogo ambao wameanza kujitambua, hushindwa kusema, lakini wanakuwa wanatamani kuondoka maeneo ya nyumbani. Muda mwingine wanatamani kujiua au kujinyonga, na muda mwingine wanatamani kuondoka kwenye mazingira ya nyumbani. Na kingine ni kwamba wanashindwa au wanakuwa na msongo wa mawazo. Hivyo inabidi sisi kama wazazi tuwe karibu na watoto wetu, lakini na uangalifu mkubwa katika wakati wa kuwalea watoto wetu. Hii itatusaidia sisi kujua namna ya kuishi na watoto wetu na pia kuondoa hili swala la ukatili wa kingono. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba sisi kama binadamu inabidi tujue ni namna gani ya kuishi na watu, na sio kila tamaa lazima tuziweke mbele. Lakini kwa wale ambao wanakuwa na tamaa, basi tuwe tayari kuwalea watoto wetu na ukaribu na watoto wetu tuwe nao, kwa sababu hii ndio njia pekee ya kuondoa ukatili wa kingono. Asante sana ndugu mtazamaji wa Meru24 Channel, mimi ni Agape Akio nakukaribisha tena katika kipindi hiki siku nyingine.